Maana nikasema hata kwenye mradi huu wa maji sije tukauziwa tena mbuzi kwenye gunia au ile style iliyonikuta kule Mwigundu. Twende ziwani nione ilipo pampu, twende huko nyuma nione alikojengwa matenki. Nikamwambia na mwalimu mkuu hapa, washa na hiyo switch ya pampu ili pampu ianze kufanya kazi ziwani, na mimi naenda kwenye tenki nisikie maji yakiingia. Na tumeenda na chooni, nikamwambia nataka na huko chooni nione maji yanaingilia wapi. Sasa nimeenda naye nikamwambia twende huko mwisho huko, maana unajua ukiingia pale kwa sababu ni chooni unaweza kukutegeshea, unajua kile choo cha kwanza ndo utakachoingia tu, kumbe cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano havina kitu. Kwa hiyo mimi nikamwambia twende cha mwisho. Nimeenda nimefungua nimekuta maji yanatoka. Hongereni sana Kabirizi kwa mradi mzuri. Hongereni wanakamati. Mheshimiwa Diwani, hongera sana. Ukweli ni kwamba mambo ambayo yamefanyika kwenye kata yenu ndani ya kipindi, mimi naongelea mwaka mmoja tutakuwa nimekuwa mkuu wa wilaya kwa sababu nimevishuhudia mimi. Au tangu Mama Samia awe rais. Ndani ya kata yenu ya Nampindi peke yake, kiachilia mbali miradi midogo midogo, miradi ambayo inaonekana ya maji na elimu peke yake tu, ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kata ya Nampindi mmepokea jumla ya fedha miradi yenye thamani ya milioni 756,392,379. Hii haijawahi kutokea, tuongee ukweli. Ni lini ndani ya mwaka mmoja peke yake kata moja inapokea kiasi hiki cha fedha? Diwani, mimi sijui 2025 itakuwaje baba. Mimi mpaka natamani ningekuwa ndo wewe, maana najua ningepita pita tu halafu fresh. Yena yena basi na mambo ya, kwa sababu huna haja ya kupiga maneno, si vitendo vinasema au uongo jamani? Kwa sababu ninyi Nampindi peke yake shule mpya ya sekondari ya kata ambayo inajengwa Sunsi milioni 600 na mlishapokea keshi milioni 470. Na nilipokuja hapa nikakuta bado mambo hajakaa sawa, nimeenda Chisoro kukagua ujenzi wa madarasa, nikaenda Sunsi kuangalia shule ya sekondari, ndio nilikuwa nichelewesha. Wakati ule mnanipigia niko Sunsi kule nagombana na mafundi. Milioni 470 zishakuja, bado 130 ambazo zinakuja. Shule mpya kabisa. Lakini vile vile ujenzi wa vyumba vitatu shule ya msingi Mako hapo nilisimamia mwenyewe shule mpya ya msingi ya Bongo. Nimeshapata usajili, ilikuwa shikizi, si ndio mwenyekiti? Na nilikuwa nagombana na mafundi hapo, mnakumbuka wewe unajua ulikuwa unasimamia mradi na unajua fundi wako mwingine nilimweka ndani au uongo? Kwa sababu yeye mwenyewe hamjui. Mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi wa kwanza mwaka huu. Vyumba vitatu pale milioni 60. Ukamilishaji wa vyumba vinne hapa Kabirizi milioni ngapi? Milioni 50, si ndivyo? Milioni 40 kuna huku ngapi? Na huku 25. Haya, mpige wenyewe. Ujenzi wa maboma pale Busambo mmepata kutoka kwenye mfuko wa jimbo milioni 2, si ndivyo? Ukamilishaji wa chumba kimoja kwanza shule ya msingi milioni 12 na laki 5. Mradi huu wa maji ambao nimekuja kuzindua hapa peke yake milioni 31,892,379. Jumla yake hii fedha kwenye kata moja haijawahi kuonekana jamani. Sasa hebu niambie, nani kama Samia? Hakuna. Fedha zote zimekuja kata uongozi wake. Na bado fedha zinakuja zili kuja. Nilikuwa namwambia diwani, nikamwambia kesho kutwa zinakuja mradi wa boost wa kubadilisha miundombinu kwenye shule za msingi, kuboresha madarasa na kujenga madarasa mapya. Rais ametenga zaidi ya trilioni 1.2. Na jana nilikuwa namuona waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Angellah Kairuki, yuko Arusha akizungumza na watu ambao wanakwenda kwenye usimamizi wa miradi ile kwenye mikoa mitatu ile ya kaskazini pale. Akitoka huko anakuja na huku, kwa sababu fedha zinakuja kesho kutwa. Mtashangaa madarasa yote hapa yanaboreshwa, yanafanywaje, yanafanywaje. Hawa tumeshatoka shule ya sekondari tunahamia shule ya msingi, ndio malengo ya serikali kwamba huku nako mambo yakae sawa sawa. Sasa nyie mshapata maji, mna umeme, kesho kutwa mnapata hela ya boost hapa, madarasa yanarekebishwa, yanafanywaje, huku mna sekondari mpya, huku mna nini, mna nini. Sasa mimi nataka niwang'ate sikio niwaambieni jambo moja. Huku tunakoelekea fedha za miradi zinazidi kuja siku hata siku. Lakini namna pekee ya kusteka vizuri, kwa mfano, nafikiri wakati tunaongea kuhusu ujenzi wa shule ya Sunsi niliwaambia pale kwenye mkutano. Na mimi nikatangaza nikamwambia mkianza kwa hiyo speed mimi naletea mifuko 50 ya kwangu ya mfukoni. Sikusema bwana ya sementi. Mnaanza ujenzi wa shule hapo. Wekeni nguvu, jengeni maboma kadhaa. Mkijenga maboma kadhaa, serikali inakuja inamalizia. Baada ya hapo tunajenga hoja ya kusajili shule mpya ya sekondari. Lakini ninyi mnataka serikali ije mwage hela hapo ianzie kuanzia msingi. Nyie mnafanya nini? Mnatuhakikishaje sisi serikali kwamba mna kiu ya shule ya sekondari hapo kama mnyie wenyewe hamjaanza? Lazima mtuonyeshe kwamba mna kiu. Ndio maana hiyo kiu inawafanya mmejenga jenga maboma yako sehemu fulani, kama ni mawili matatu yamefika, Kwa na serikali tukija tutaona aibu kwamba haya madarasa ya wananchi hayawezi kuharibika hapa. Ndio maana Sunsi wenzenu ilikuwa rahisi kufanya maamuzi ya kupeleka shule kwa sababu kuna madarasa mangapi yamesimama pale? Madarasa matano ambayo alishanunuliwa leta yamekaa hivi. Unayataja madarasa wananchi wamechanga hapo hela wamejenga miaka na miaka wamekaa hapo, alafu ile sehemu nyingine kuanza kitu kipya. Hao wananchi kesho ukiwaambia wachangie kitu wanachangia. Kwa mimi nawapa tu angalizo ndugu zangu wa Makwa. Na huu ni ushauri frank and brother piece of advice wazungu wanaita. Ni ushauri wa wazi na ushauri wa kishikaji wa ndugu. Sawa sawa? Msikae hapo mkisubiri eti mseme hivi maneno matupu yaliwi, bwana mwambieni ukweli. Na msikae hapo mkae kudanganywa na maneno ya wanasiasa hapa, hakuna. Piteni kote. Kwa nini haya madarasa yalipata fedha? Kwa sababu ilikuwa ameshaanzishwa, si ndivyo? Kulikuwa kuna maboma hapa au uongo? Eti chakala hapa kuna maboma hapa. Si haya yalikuwa maboma eh? Ndio maana ikawa rais akaenda kuleta fedha. Sasa ninyi nasema mnahitaji sekondari, ndio kwenye kata tumejenga sekondari. Na hii tunatamani sisi, ni matamanio ya serikali kwamba ikiwezekana kila kijiji kiwe kina nini jamani? Kiwe na sekondari. Kwa sababu hataki watoto watembee waende Chisoli, watoke hapa waende sio dhamira yetu waende na simu, hapana. Lakini na nyinyi onyesheni kiu kwamba serikali hii ambayo imeleta milioni 600 ndani ya mwaka mmoja, imeleta milioni 60 ndani ya mwaka mmoja, imeleta milioni 40 ndani ya mwaka mmoja, ikaleta 25 hapa ndani ya mwaka mmoja, imeleta 12 ndani ya mwaka mmoja, imeleta 31 milioni ndani ya mwaka mmoja. Ionyesheni kwamba tuna uhitaji wa elimu wa shule ya sekondari hapa, na sisi kama wananchi wa Makwa tumeanza mchakato, tumejichanga, tumeandaa eneo, tumepandisha jengo, tumefikisha maboma kiasi hiki. Hebu serikali mje muingilie kati, alafu muone katika fedha zilizokuja. Nawapa siri moja tu ile ujenzi wa madarasa ambao naongea hapa 107. Wewe unaweza kuwa unajua hiyo. Kuna shule inaitwa sekondari Chamrio. Ilipata vyumba vipya 7. Jirani yake kuna kijiji kinaitwa Sanzate. Sanzate hawakuwa na shule. Tukakutana na vijana wanaitwa Waikizu Community or something, wale wa umoja wao vijana wa Kikizu kule juu. Mwaka jana mwezi wa 12 wakarudi nyumbani. Wakapanda mlima Chamrio, wakakaa pale chini tukafanya harambee. Wakajipanga wakasema wanataka shule ya sekondari kwenye kijiji chao cha Sanzate. Wakachanga fedha pale, wakaanza ujenzi, wamaliza majengo 4 pale. Tumebana serikali kwa kusajili shule, serikali inasema tuna upungufu wa walimu tuna nini, lakini baadaye tukashauriana kwenye wilaya. Tumepata hela ya vyumba 7 pale Chamrio sekondari milioni 140. Tukasema kuliko mwanafunzi ambaye anatembea kutoka Sanzate, kutoka Tingirima, kutoka sijui wapi kuja hapa Chamrio sekondari, haya madarasa 7 tuliopewa Chamrio sekondari, kwa sababu mwaka huu mwezi wa kwanza tulimalizia madarasa mengine pale madarasa 5, haya 7 hatuyajengi hapa. Tunachukua hizi fedha tunakwenda kuwapa watu wa Sanzate, tuongezee kwenye madarasa yao 4, tunaongeza madarasa 7 ambayo yanakamilika pamoja na madawati juu na kila kitu. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumehamisha kutoka kwenye kijiji kingine kwenda kwenye kijiji kingine, kwa sababu kile kijiji kingine kilikuwa kina kiu, walishaonyesha nia yao. Wakati tunaomba kibali cha kuhamisha madarasa 7, TAMISEMI wanataka kukataa, na sisi tukazuia ujenzi, tukasema ile ikae kwenye akaunti kwanza. Juzi tumelazimisha mpaka tumeamua, na mimi nikamwelekeza mkurugenzi apeleke madarasa 7 yaende Sanzate, ili yule mtoto akawa anatembea kilomita nyingi kuja Chamrio sekondari asije tena, wala Chamrio wasome pale, wala Sanzate wasome pale, na wala kule juu Tingirima inajengwa shule nyingine kama ya milioni 600 kama ya kwenu. Ndio shule mbili za halmashauri ya wilaya ya Bunda. Kwa nini tunawapelekea watu milioni 140 ya madarasa 7 kutoka kwenye shule nyingine kijiji kingine? Kwa sababu unaona walikuwa na kiu. Kwa na nyinyi onyesheni kiu, acheni maneno mengi mengi, watu wa Makwa, shirikini vikao vya maendeleo, na nawaambia kwa jina la Mwenyezi Mungu, msipofanya hivyo mtabaki hapo hapo mlipo. Acha niwaambieni ukweli ili tupone. Mimi sijui kumung'unya maneno ya Mheshimiwa Diwani kabisa. Na kama tunataka maendeleo kwenye wilaya lazima tuambiane ukweli. Hili kidonda kipone. Kama kwa kimechafuka unatakiwa ukioshe, ukisugue kiume mpaka damu ianze kutoka, ndio uweke dawa. Hiyo dawa ndio itafanyaje? Itaingia. Ukiweka kuna matope juu yake ili usuguie, ukaweka dawa hapo juu, unajidanganya. Hicho kidonda hakitapona. Na washukuru sana, niko tayari kuzindua mradi. Asanteni.